Ya msingi ya Nyinyira iliyoko kwenye eneo bunge la Aldai kaunti ya Nandi wamejitokeza kulalamikia hali duni ya miundo misingi katika shule hiyo, madarasa yakiwa bado ni ya matope huku paa zikivuja wakati wa mvua inanyesha. Kuta za madarasa shuleni humo zina nyufa huku zingine zikiwa zimeanza kuporomoka, hivyo basi kuhatarisha usalama wa wanafunzi. Aidha, shule hiyo inakabiliwa na masaibu ya upungufu wa madawati na walimu walioajiriwa na tume ya kuajiri walimu nchini TSC, hali inayopelekea viwango vya masomo shuleni humo kudorora. Kwa sasa kanisa la Orthodox lililoko ndani ya shule hiyo linatumika kuwa darasa na chumba cha walimu na afisi ya mwalimu mkuu. Tuweze kupata taarifa hiyo kutoka kaunti ya Nandi.
Watoto wanasanyika iende kwa darasa ama kanisa, ndani ya kanisa, hiwe shule na ni kanisa. Ikiwa hivyo hivyo, mabati yenyewe ni pole pole, kwa maana mvua ikinyesha maji inaingia ndani, hakuna mahali watoto wanakaa. So tulichukua hata viti ya kanisa ili watoto watumie iwe deskis.
Kutusaidia sababu hiyo class ukiona sio binadamu ndio wanasomea ndani. Tunaomba serikali watusaidie, watujengee hiyo, tukinunua hiyo shamba kuja kutujengee hiyo darasa.
Ama nilie kwa machozi, serikali atusaidie hili shule yetu iwe kama shule ya wengine, hili tufurahi tukiwa tuko Kenya, ili tufurahi tukijua ya kwamba tunapochagua watu tuchague watu ya kufanyia watu wake kazi kikamilifu.
Naam, na hapo sasa tunafika kikomo.